Miungano ya kisiasa inapoendelea kujitokeza kila kuchao, wazee wa jamii ya GEMA wamekaribisha jamii ya AKAMBA kama mmoja kati ya jamii zinazotengeneza jamii ya GEMA itakayojulikana kama Gikuyu, Embu, Meru na AKAMBA. Awali ilikuwa Gikuyu, Embu, Meru Association.
Sasa sisi ni part of GEMA, na ningetaka mujue kuingia GEMA si kusaini karatasi, si kusema hapa mbele, ni kutenda. Tukae pamoja socially, economically, tuingiane pamoja, tuoe pamoja, tufanye kazi pamoja, tufaulu kama jamii.
The integration in GEMA of the Akamba will avail to the wider GEMA family additional skills, wider platform for economic, socio-economic engagement, and greater intra and inter-community understanding.
Katika mkutano huo, semi nyingi zimejitokeza hasa za kisiasa, hii ikionekana kama njia moja ya jamii hizi kuungana, wakiangazia uchaguzi wa mwaka 2027. Wengi wa wanenaji wakionekana kuunga mkono kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Mimi nimetembea na Stephen Kalonzo Musyoka kwa muda kama katika chama cha Wiper. Nimelelewa na huyo mzee na mimi hujihisi kama jamii ya Wakamba.
Aidha, wamepuuzilia mbali hatua yeyote ya kuwagawanyisha wakazi wa Mlima Kenya kwa msingi wa Mlima Kenya Mashariki na Magharibi, wakiahidi kuendelea kupalilia amani na kuunganisha jamii zote za humu nchini hadi jamii za Afrika.
As Kenyans, we must not be afraid in identifying ourselves with our communities. The celebration of our cultures, diverse ethnic values, and collective efforts for unity are enshrined in our Constitution of Kenya 2010. The Constitution affirms the importance of our ethnic cultures, ethnic diversity, languages, art, crafts, and other symbols as an expression of the rich heritage we share as a nation. This phenomena should be our national strength, but has periodically been weaponized by some political leaders or governments, creating unnecessary fear, ridicule, or stigma. This should never be allowed.